Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina, kipindi ni Tiririka, na kama kawaida kwamba kipindi cha Tiririka huwa tunampa nafasi mtu anatiririka yale ambayo anayo moyoni, na katika siku ya leo bwana, kipindi cha Tiririka kimeona kimtafute msanii ambaye ni upcoming artist, lakini pia anatamani kuwa msanii mkubwa, na tutapata kupiga stori mbili tatu, kuzungumza mengi sana mengi sana mengi sana kuhusiana na sanaa yake ya muziki ambayo anaifanya. E bwana, Tiririka siku ya leo inaruka moja kwa moja kutokea hapa kipande cha Kabanga, wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na nakukumbusha tu kwamba kama huja subscribe kwenye chaneli yetu fanya hivyo. Kama pia unapenda kuendelea kufuatilia kule kupitia Simamia.com, ingia pia kule, kwa sababu pia kuna mambo mengi sana ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia popote ulipo duniani. Niko na brother hapa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Afu wewe ni msanii, mbona unaongea kinyonge?
Ah, mimi naitwa Faraji.
Faraji ndo jina lako la sanaa au jina lako la kupewa na wazazi?
Ah, hilo ndo jina langu kupewa na wazazi.
Na jina lako la kisanaa ni lipi?
Ah, mimi napenda sana kujiita Laji Boy.
Laji Boy. Laji Boy, kwa nini yani katika majina yote kwa nini uchague Laji Boy?
Ah, naona ndo nzuri, yaani lina mvuto fulani hivi wa kiusanii. Yaani hilo Laji ndo hilo hilo. Saa nivyo kutokana nilivyokuwa napenda sana muziki, watu wakaanza kuniita Laji Mwangaza. Kisa mimi ni mwangaza kwanza.
Yaani Wangaza walilifupisha afu ukalipenda ukaona ili linafaa kabisa kutumia kwenye sanaa yako.
Ndio.
Tunaona kina Raji wengi sana ni Wahindi. Na we nyimbo zako unapiga kwa muondoko wa Kihindi au muondoko gani unatoka nao?
Wa kibongo huko kwetu.
Bongo Flava.
Ndio.
Bongo Flava imegawanyika. Kuna muziki ule wa kurap, kuna singeli, lakini pia kuna muziki ya kuimba ambayo wanaimba wasanii wengi ambao tumewazoea. Wewe ni uko kwenye kipengele kipi cha Bongo Flava?
Sauti nyororo ile, maana sauti ngumu kurap. Mimi na nyororo.
Ah, yani wanasema wabana pua, yani wewe mbana pua.
Eh.
Umekubaliana kwamba wewe mbana pua?
Vyovyote vile, ila mimi naimba nyororo.
Okay, bana, tunaambiwa kwamba Ngara kuna wasanii wengi sana, lakini hatuoni wasanii wakipiga hatua na kufika mbali zaidi. Changamoto nyinyi wasanii iko wapi?
Wapo wana vipaji sawa, lakini wanavificha.
Ah, yani wana vipaji afu wanavifungia ndani, ndio changamoto ya wasanii wa Ngara.
Ndio.
Na kwa nini sasa wawe navyo wavifungie ndani?
Mi labda naweza kusema tu ni uoga. Nimeanza juzi juzi tu, maana nilivyokuwa shule wazazi walikuwa hawataki nifanye mziki, ndo hivyo hivyo nikaenda hivyo hivyo, hataki nifanye mziki. Siku moja ndo wakaniona kuna mashindano hapo tena, siku alileta hapo shuleni mashindano
Ambayo mlikuwa mnashiriki vipi na pengine zawadi zilikuwaje kwa washiriki na wale washindi?
Kuna madaftari hivi makubwa amna, yapo hivi yana mchoro wa TANESCO ni makubwa hivi afu
Kutumia darasani?
Amna, sio ya kutumia darasani, walitupa tu za kwenda kuwekamo kazi zetu.
Kama diary.
Eh.
Okay. Wewe ni msanii yupi ambaye alikuvutia hasa mpaka ukasema da, kwa sababu ya msanii fulani na mimi naona nikiingia kwenye mziki naweza nikatoboa?
Harmonize.
Harmonize, Konde Boy.
Harmonize kwanza ni ana confidence ya mziki. Harmonize ni mtu wa kuigwa. Harmonize tukiangalia sana ametoka mbali kabisa.
Yeye kuanzisha lebo yake ya muziki ni kwamba aliona kuna shida ambayo ipo kule Wasafi au aliona kwamba ni wakati sahihi ambao anaweza kuanzisha lebo yake?
Aliona ni wakati sahihi wa kuanzisha lebo yake.
Sasa wewe umeingia kwenye sanaa na mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo tayari umeshazirekodi na pengine ni ngapi pia ambazo ziko mtaani?
Na nyimbo bado hazijatoka, zipo bado huko studio, bado hazijatoka mtaani.
Hiyo ambayo ipo studio pengine inaitwaje na unaweza ukatupa hata kapera kidogo nini?
Amna, kwa sasa hivi siwezi kusema, bado haijatoka yani.
Kwa huwezi kuimba hata kidogo?
Amna.
Hata verse moja?
Amna, bado haihusi.
Okay. Anyway, naamini kwamba kama umeenda kurekodi ngoma moja, lakini pia kichwani kama msanii una ngoma nyingi, sio?
Hebu tupe akapela ya ngoma yoyote ile ambayo unaona ina flow sasa hivi.
Ngumu nyororo.
Wewe tu chagua mwenyewe.
Ngoja tu niwaambie ngumu.
Okay, poa, fresh.
Ya kutwa na pulizwa na upepo wa tsunami, maswali kichwani najiuliza nitakuwa nani, nikitoka jasho atakayenifuta nani kama so mama yangu alopo nyumbani. Wambea kaa pembeni, wanangu viduku turukeni, Faraji na mwamini Mungu maana yeye ndo mpaji, na nishamini maisha changamoto, waweza pita kwa jiko la moto, kushoto kulia natafuta njia kuingia ili nitoke kwa msoto, so kitoto mawazo yamenitupa tumbo joto kila.
Okay, fresh sana, fresh sana. Naamini kwamba mtazamaji ameamini kwamba Faraji ana uwezo wa kuimba. Yaani sio kuimba tu lakini pia una rap, sio? Matarajio yako sasa kwenye huu mziki ambao unaofanya?
Natarajia itanisogeza mbele.
Kwenda mkoani au taifani au wapi?
Hata mkoani inaweza kunipeleka, ila mimi nachotarajia sana nipeleke mbali. Ni wa pekee alotoka huku Uangazani.
Ni msanii wa kuwawakilisha Waangaza wenzako.
Ndio.
Sasa ni kwamba unatamani pengine uwe msanii wa kurepresent kabila lako, asili yako. Na sasa ngoma unasema iko studio, changamoto gani ambayo imefanya mpaka sasa hivi ngoma usirilizi ili sisi wanamtaa tuweze kuipata na kuisikiliza?
Changamoto hapo kwenye changamoto sasa. Changamana kwanza kule ikiwa ngoma kule wanakupa siku za kwenda kuifuata. Kwa hiyo mimi changamoto naweza kusema ni producer.
Kwa ngoma ishakamilika au bado?
Hapo ndo bado hajanipa majibu kama ishakamilika au haijakamilika.
Ila hela ushalipa tayari?
Hela nishampa.
Kwa unasubiri yeye akupigie simu ukachukue ngoma.
Eh.
Ni nini ambacho unafikiria umwambie aweze kukusaidia ambacho unaona kabisa kwamba hiki akikusaidia kinaweza kikapush kipaji chako na ukafika mbali zaidi?
Mimi naomba tu anisupport.
Kwa lipi sasa? Kuna mengi sana ya kusupport.
Naomba yani tu tapoleta hiyo ngoma watu wengi yani waicheki, wanisupport sana, yani waicheki yani.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV ambaye umekuwa ukitufuatilia katika kipindi cha Tiririka katika siku ya leo, tukikirusha moja kwa moja kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Jina langu mimi ni Anko Jina. Tumekuwa na msanii kutokea hapa pa Kabanga, lakini upcoming artist, lakini pia bado ni mwanafunzi wa sekondari ya Kabanga ambayo inapatikana hapa hapa Kabanga. Bro, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma form 3.
Form 3 maana yake ndo unaingia form 4 au ndo form 3 bado mwakani ndo form 4?
Mwakani ndo form 4.
Okay, yuko form 4 katika shule ya sekondari Kabanga, lakini pia ana kipaji na ameweza kufunguka yale ambayo amefunguka, ameweza kutiririka yale ambayo ameweza kutiririka kupitia Tiririka ya siku ya leo. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba kipindi kinakufikia, lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa zikufikie wewe ambaye umetazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama umemsikiliza vizuri, msanii mwenyewe amesema kwamba anahitaji sapoti yako sana wewe ambaye ni mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com.